Watoto wameshiriki kugawa hivyo vitu wao wenyewe, na hii lengo la kufanya hivi ni kwamba watoto pia tuwafundishe swala la utoaji, wawe na ile hali ya kutoa. Kwa hiyo wanachukua vitu vyao wanawagawia wenyewe watoto wenzao. Kwa hiyo kwa namna hii tutatengeneza jamii ambayo ina upendo, imejengwa katika misingi ya upendo na kujaliana katika jamii. Kwa hiyo hatuwezi kufanya sisi wakubwa tukakusanya vitu tu tukapeleka. Kwa hiyo na wao kuwaona watoto wenzao, hiki kitu hakitaondoka katika akili zao na fahamu zao. Wataendeleza na wao kwa vizazi vingine. Vivyo hivyo watoto waliopokea zawadi hapa na wao pia hawatasahau namna hiyo jinsi walivyopendwa na wenzao. Lakini kuna watoto walikuwa wanatutazama ambao hawakuwa kwenye kundi la hao waliopewa zawadi, na wao naamini kuna kitu wamejifunza. Kwa hiyo kukaa kwetu hapa kwa kweli tunaona kwanza ni jambo kubwa la kumtukuza Mungu, na tumeona kitu cha tofauti. Tulitamani tuje na vitu vingi zaidi, lakini tumekuja navyo hivyo ambavyo Mungu ametujalia kwa leo.
Ugeni huu tunashukuru sana kwa kutukumbuka kwa ajili ya kuja kuwatembelea watoto wenye mahitaji. Ni tendo ambalo limetugusa hata sisi pia, na tutawaambia hata wazazi kuwa tumepokea vitu mbalimbali ili hata na wao waweze kuguswa kwa ajili ya tendo lililofanyika kwa siku ya leo. Tunatoa shukrani zetu kwa niaba ya mwalimu mkuu na kwa niaba ya walimu wote shule ya msingi Michese. Tunasema asanteni, Mungu awabariki.
Nashukuru sana kwa kujitolea, kwa kutuletea zawadi katika hii shule. Tunashukuru sana kwa msaada wenu na tutaendelea kuwashukuru. Tunaomba watu wengine na nyie muwe mna moyo kama huo wa kujitolea na mwasaidie shule nyingine katika mambo ambayo hayatawezekana katika hiyo shule. Naongea kwa niaba ya wanafunzi wote katika shule ya msingi Michese.